Yule bwana kikamuuma sana, akamwendea mwenye bucha akamwambia, ndugu yangu, huyu mama naomba kuanzia leo umpe nyama kilo moja moja kila siku, nipigie hesabu ya mwaka mzima. Akampigia hesabu ya mwaka mzima. Yule bwana akaingia mfukoni, akatoa pochi yake, akahesabu pesa za nyama kilo moja moja mwaka mzima. Waislamu, sisi wote hapa ni wagonjwa, wallahi nawaambia, wagonjwa wote hapa hoi tabani. Baada ya hapo, yule bwana aliyemsaidia yule mama kaenda zake, kasahau. Ikafika siku yule bwana anarudi sasa hospitalini. Jamani, naomba wa 5,000 5,000 waniletee, 5,000 5,000, wa 5,000 5,000, nyanyukeni mniletee. Yule bwana amerudi hospitali, amefika hospitali, wamempima ugonjwa. Mara ya kwanza negative, hakuna ugonjwa. Wakapima mara ya pili negative, hakuna ugonjwa. Yule dokta akajiuliza, bwana wewe ni nani kwanza? Akasema mimi fulani bin fulani ndiye niliyekuja kipindi fulani ukanipima. Akasema sasa, mbona vipimo vinaonyesha wewe huumwi hata kidogo? Kulikuwa kuna dokta Misri pale. Yule dokta Mjerumani akaona niende nipate ushauri na yeye yule bwana, kwa sababu ni bingwa, aje amcheki. Kaenda. Baada ya kwenda akamkabidhi vifaa, akamwambia bwana nisaidie. Yule dokta Misri akaingia kwenye vipimo, akapima mara ya kwanza negative ikatoka, mara ya pili negative akatoka, mara ya tatu negative ikatoka. Kamuuliza, bwana ulitumia dawa gani wewe ulipotoka hapa? Kamwambia mimi sikutumia dawa yoyote, ila tu nilipotoka hapa huko njiani nilikokwenda nilimkuta bi mkubwa anaokota mafupa katika bucha ya nyama, mafupa ambayo yanatupwa na wauza bucha, anaweka kwenye mfuko wake. Nikamuuliza, ya kazi gani unaokota haya mafupa? Akasema mafupa haya naokota kwa sababu niende kufanya supu watoto wangu wapate kula na mkate. Kwa hiyo liliniuma na mimi niliingia mfukoni, nikamwambia mwenye bucha, nipe hesabu ya nyama mwaka mzima, kila siku kilo moja shilingi ngapi? Mwenye bucha akanipa, nikaingia mfukoni, nikatoa pesa, nikamlipia yule bwana mwenye bucha pesa zote za mwaka mzima nyama. Mimi nikaondoka zangu. Yule Misri daktari akamwambia, naam, Mwenyezi Mungu amekutibu kwa sadaka yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jitibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo sadaka yako uliyoitoa, sadaka yako uliyoitoa, Mwenyezi Mungu amekutibu wewe, ni mzima, rudi nyumbani kwako uendelee na kazi yako. Takbir! Huyo ndio Allah, na hiyo ndio faida ya sadaka. Naomba wenye 5,000 waniletee hapa 5,000 5,000, 5,000 5,000, wenye 5,000 5,000 waniletee 5,000 5,000, 1,000, 1,000, 1,000 nileteeni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, nirudi kwenye mada yangu. Karibu Sheikh. Asante sana Sheikh, hii hapa leta Sheikh. Asante sana, Mungu akuzidishie ulipotoa, Mungu akuzidishie. Naam, leta Sheikh, niko hapa karibu, napokea. Leta, leta, leta. Asante sana, asante sana, Allah awazidishie. Leta Sheikh, asanteni sana. Toa moyo bwana, wala sihitaji. Asante sana, Mungu awazidishie mlipotoa. Waislamu, Mwalimu Jibril alayhi salatu wassalam alimteremkia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ishi ma shita fa innaka mayitu wahbibu ma shita fa innaka mufariqu wa'malu ma shita fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa almu'min qiyamu bilayl wa izau.
Anamwambia, e Nabii Muhammad, fanya utakalotaka kulifanya lolote lile, fanya utakalolifanya lolote lile, lakini iko siku moja wewe utakuwa maiti, utakuwa ni mfu, utaacha mke wako, utaacha mali zako, utaacha watoto wako, kila kitu utaacha, na dunia itakusahau kama hakuna mtu alipita kama huyu. Kwa hiyo sisi Waislamu ni maiti watarajiwa. Usijisahau na umauti, usiishi kwenye mgongo wa dunia ukajisahau kama kesho unaondoka. Wallahi utakufa na vizuri vyote vinavyokuhangaisha, unaghafilika na swala, unaghafilika na kumcha Mwenyezi Mungu, utaviacha. Utaenda na mema yako au utaenda na maovu yako. Jibril akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahbibu ma shita fa innaka mufariquhu. E Muhammad, fanya amali yoyote unayotaka kuifanya, ikiwa ni nzuri fanya, ukiwa ni mbaya fanya. Kwa nini? Inni haramtu dhulma ala nafsi wajaaltuhu muharrama bainakum fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu atakulipa siku ya Kiyama. Ukifanya zuri, pumzi yako inatoka, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ukifanya baya, Mwenyezi Mungu atakulipa. Faman ya'mal mithqala dharrati khairan yara waman ya'mal mithqala dharrati sharran yara. Mungu ameahidi, pumzi yako ikitoka unafanya zuri utalipwa, pumzi yako ikitoka unafanya baya, Mungu atakulipa. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ameharamisha, inni haramtu dhulma, ameharamisha dhulma Mwenyezi Mungu kwenye nafsi yake kwamba mimi haiwezekani mja akafanya zuri nikamdhulumu nisimlipe, haramu. Ukifanya zuri, wallahi siku ya Kiyama uzuri ule japo ni kidogo kama mdudu chungu, Mungu atakwambia bana, Sheikh chukua. Na kadhalika ukiwa mbaya, ule ubaya pia Mwenyezi Mungu atakwambia chukua ubaya wako nenda nao, chukua ubaya wako nenda nao. Waislamu, hakuna tukio zito kama tukio la kufa. Ufe ukiwa na matendo mazuri, lakini ogopa ukifa Waislamu una matendo mabaya, ardhi na kukataa, ardhi na kukataa, kaburi na kukataa, kaburi na kuminya mpaka mbavu zako zinakutana namna hii. Kama kuna wanasayansi gani wameenda kaburini huko wakachunguza wakatuletea ripoti za wafu? Wako wapi wanasayansi? Hamna. Wao wenyewe wanakufa, wanaoza, wanakuwa pilau za wadudu makaburini, wanasahaulika, hawana jema mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya maasi na mabaya. Mtume akasema, Jibril akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'malu ma shita fa innaka majziyun bih. Muhammad, fanya amali yoyote utakayofanya, penda utakachokipenda chochote. Kama ni mke wako mpende, kama ni nyumba yako ipende, kama ni magari yako yapende, lakini usisahau iko siku ya Muhammad, mauti atakuachanisha na mke, mke atakuogopa, mke atakukimbia, mliokuwa mnajifunika shuka moja. Roho ikitoka, thamani yako imekwisha, heshima yako imekwisha, utukufu wako umekwisha, ufalme wako umekwisha. Wewe ni mzoga. Mke hawezi kukubali kulala na wewe na kujifunika shuka moja na maiti, hata ukimpa milioni 20 hakubali. Hapo ndipo jiangalie mwanadamu, wewe si kitu wala wewe si chochote. Fanya matendo mazuri, Mwenyezi Mungu atakulipa hapa duniani, Mwenyezi Mungu atakulipa na kesho akhera. Ndugu Waislamu, kwa kumaliza, tumepata mwaliko kutoka nchini Kenya, Nairobi. Ijtimai itafanyika tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Nashukuru Mwenyezi Mungu, msikiti huu una historia ya watu wengi kuhudhuria katika ijtimai hiyo. Kwa hiyo tunaomba wale watakaokuwa tayari, ijtimai itafanyika katikati ya jiji la Nairobi, pale msikiti wa karibu na Jamia Mosque. Wageni kutoka Malawi, Uganda, Somalia, tutakuwa nao